Muungano wa Tanzania mwezi April wakati ana launch project ya Extension Services na aka launch vision ya 1030 kwamba ikifika mwaka 2030 tunataraji sekta yetu ya kilimo ikue kwa wastani usiopungua 10%. Lakini vile vile mtakumbuka kuwa wakati tunasoma budget ya Wizara ya Kilimo tuliongelea mambo mengi tunayotekeleza, lakini mojawapo tuliongelea swala la vijana na kina mama kuingia kwenye kilimo. Mtakumbuka tulisema kuwa sababu za vijana kuto kujihusisha na swala la kilimo kuna sababu kubwa nne. Ya kwanza, vijana hawana ardhi. La pili ni swala la financing kwa maana ya mitaji. La tatu ni swala la teknolojia inayotumika katika shughuli za kilimo. Lakini la nne ni swala la uhakika wa masoko na uhakika wa watakachozalisha wanakiuza wapi. Sasa tulipofanya analysis na kugundua haya ndio mambo manne, Mheshimiwa Rais akatoa instruction ya kuanzisha kitu tunaita block farms kwa ajili ya youth and women. Sasa hizo block farms ambazo tulisema kwamba tunaanzisha kwa ajili ya youth and women, wizara tukapewa jukumu la kuhakikisha kuwa tunawatafuta hao vijana, lakini tunatafuta hiyo ardhi. Katika mwaka huu wa fedha tumeshaanza kutambua maeneo kwa ajili ya block farm, na jumla ya maeneo haya mpaka sasa ambayo tayari yameshapimwa, yaliyokuwa tayari yameshapimwa ni jumla ya ekari 100,000 karibu na 63,000. Lakini ukichanganya yaliyopimwa na ambayo hayajapimwa, jumla yake ni ekari karibu 600,000. Sasa serikali nini imefanya? Cha kwanza tulitangaza fursa za kuwataka vijana wa Kitanzania wa jinsia zote waweze kushiriki kuomba nafasi hizo. Mtakumbuka kuwa tulitangaza programu hii kupitia mradi wa BBT, ni Building a Better Tomorrow. Sasa tulivyo launch application kwa umma tarehe 10 Januari mwaka 2023, dirisha la maombi lilifungwa tarehe 30 Januari. Na katika maombi haya jumla ya maombi yaliyopokelewa ni 20,227. Kati ya maombi hayo wasichana walikuwa 4,722 sawa na asilimia 23.34 ya waombaji wote. Wanaume walikuwa 15,505 sawa na asilimia 76.65 ya waombaji wote. Waombaji wa jinsia ya kike ambao wameomba ni asilimia 23.34 kwa maana ya vijana 4,722. Waombaji wa kiume ni 15,505 ambayo ni sawasawa na asilimia 76. Kuanzia tarehe 17 Machi wataingia wapi? Darasani. Sasa tarehe 17 Machi tutakapowatangaza, sasa hivi tutatangaza majina ya waliochaguliwa. Na nitumie nafasi hii kuwaambia kuwa haina maana mchakato wa uchaguaji umesimama. Hii ni phase 1. Tumechukua vijana 810 na ngapi? 12.
Ambao watakwenda darasani kipindi cha miezi 4. Watafundishwa the crop side, lakini watafundishwa the enterprise part of agriculture. Na tunashirikiana na taasisi za fedha, watakuja kuwafundisha financial literacy, watawapa elimu inayostahili. Baada ya mafunzo yao, wizara inaenda kuwakabidhi mashamba. Inaenda kuwakabidhi mashamba. Na tutawakabidhi mashamba ambayo tayari yameshaandaliwa. Na Mheshimiwa Rais kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tarehe 20 atazindua block farm ya kwanza mwezi wa 3. Wakati vijana wako darasani tarehe 17, tarehe 20 itafunguliwa block farm ya kwanza hapa Dodoma ya ekari 1,000 ambayo ndio the smallest block farm katika nchi yetu. Wakati wanaendelea kusoma kile kipindi cha miezi 4, sisi tunaendelea na ujenzi wa eneo la Membe la ekari 8,000 ili wakitoka kule wanaenda moja kwa moja wapi? Shambani. Lakini hizi block farm modo yetu zitakuwa na makazi. Tarehe 20 mkija wakati wa uzinduzi, ambapo itakuwa ni demo plot ya kwanza ya block farm ambayo ni prototype itakayokuwa inaonyesha taswira ya block farm zingine. Pale kutakuwa na nyumba ambazo tutakazozitumia katika mashamba yote. Sijui tumeelewana jamani, eh? Lakini jambo la msingi ambalo nataka niwaambie Watanzania na vijana wanaochukuliwa kwenda kufundishwa, serikali inakupatia malazi, inakupatia chakula. Mtu asitaraji kuna boom. Narudia, mtu asitaraji kuna nini? Au asitaraji kwamba wakati yuko kwenye mafunzo kuna mshahara analipwa. Hakuna mshahara. Kwa hiyo jukumu letu kama serikali na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuwapeleka shambani, lakini kuwamilikisha ardhi. Na watakapokabidhiwa ardhi yao shambani, wataikuta imesafishwa kama mtakavyoona siku ya tarehe 20, watakuta imeshawekewa teknolojia kama za umwagiliaji. Na hapa tutatumia mainly sehemu nyingi kutokana na study tulizozifanya, tunatumia drip irrigation na tunatumia pivot technology kwenye irrigation. Yapo mazao ya priority ambayo ni horticulture, ngano, alizeti, soya katika hizi block farm zote ambazo tumeanza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo hicho ndicho nitaka niseme, na majina ya vijana hawa 812 wa kwanza mtayaona kwenye website ya Wizara ya Kilimo ambayo ni www.bbt, si ndio? .kilimo.go.tz. Mtaenda kwenye hiyo link mtayakuta majina. Baada ya leo tutatoa matangazo kwenye magazeti ambapo tutaweka jina la kijana na kituo cha center aliyopangiwa kwenda. Kwa hiyo yeye gharama yake ni nauli yake kutoka huko aliko kufika kwenye kituo, ndio gharama yake. Maisha yake kipindi cha miezi 4 ya mafunzo ni kula, kulala na kufundishwa, ni jukumu la serikali. Baada ya hapo anapelekwa shambani ambako atakabidhiwa shamba. Na katika hii process ya training ya miezi 4 tunafanya scrutinization. Wapo vijana waliopita JKT tumewaconsider katika hili jambo, wamekuwemo katika hii program phase 1. Kwa hiyo tutaendelea kuselect phase 2, phase 3, phase 4 kwa sababu tuna pick between, tunahakikisha tuna plug kati ya mafunzo. Akitoka sio aende mtaani kusubiri, akitoka kwenye mafunzo anaenda zake shambani. Tutawamilikisha ardhi isiyozidi ekari 10. Isiyozidi ekari 10 atamiliki mwenyewe, itakuwa mali yake.